Mambo vipi mwanafamilia wa Smart Media? I hope uko poa kabisa na harakati zinakwenda ama nini? Mimi bwana ni mzima sana, ready sana, nina furaha kwa sababu bado unaendelea kutufuatilia Smart Media, bado ni mwanafamilia wetu. So acha tu nikwambie kitu kimoja, kama bado hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, usiondoke bila ya kusubscribe. Unafanyaje? Basi unafanya hivi, unabonyeza hicho kitufe chekundu kisha unabonyeza alama ya kengele. Yes, kwa kufanya hivyo bwana, utakuwa umejisogeza zaidi kabisa na mimi, lakini pia mimi nitakuwa karibu yako nihakikisha kwamba unapata habari zote zinazoendelea kutrend na kumake headline kwenye social media mbalimbali, ni ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Yes bwana, kama ambavyo tunafahamu kwa sasa hivi design kama dunia imesimama hivi kwa sababu COVID-19, coronavirus ndio habari ya mjini, ndio ugonjwa ambao kwa sasa ume take over na ndio ugonjwa ambao unaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni ugonjwa ambao umekuwa ni tishio kubwa sana. Lakini kama tu ulikuwa haufahamu, acha nikukumbushe kitu kimoja ya kwamba COVID-19 ama corona ilizaliwa ama ilitokea huko nchini China. Yes, ndiko ambako ilikuwa imeanzia huko. Kama tu ulikuwa ufahamu, ni mnamo mwanzoni mwa mwaka huu 2020. Yes, nazungumzia mitaa ya Januari Februari, hapo ndiko ambako COVID-19 ilikuwa imeingia China. Watu wanasema mambo mengi sana, habari zimekuwa nyingi sana, lakini mpaka sasa hivi hakuna habari ya uhakika kabisa kwamba huyu mdudu ama hii COVID inatokea wapi haswa, yani origin yake. Watu wengine wanasema bwana, kuna issue fulani hivi inayojulikana kwa jina la 5G ndio ambayo inatakiwa watu wapate kufanyiwa na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ya chanjo ya COVID-19 ama chanjo ya corona eti ni hiyo 5G, vitu kama hivyo. Bado ni scenario ama ni stories tu ambazo kila mtu anahisi labda zinaweza ni zikawa za kweli ama sio za kweli. Lakini pia wengine wanasema bwana, COVID imeletwa na kula mdudu anayejulikana kwa jina la popo. Kama ambavyo tunafahamu, popo hajulikani kama ni ndege ama ni mnyama na vitu vingine kama hivyo. So tunajua kule China wenzetu wanagonga tu supu ya popo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia wengine wanasema bwana, COVID inaletwa na kula wadudu ambao hawajulikani. Ndio hivyo bwana, tunafahamu bwana, wa China huwa wanakula nyoka, mende, popo kama hivyo, konokono na vitu vingine kama hivyo. So watu wakasema bwana, basi hiyo inaweza kuwa ni matokeo ya COVID-19. So stories zimekuwa nyingi sana, kila mtu anasema lake, kila mtu anaongea lake kulingana tu na upeo wake, kulingana na hilo janga zima la corona. Yes, COVID-19, COVID-19, COVID-19. Kutokana na janga hili watu wengi sana, masaa wengi sana duniani nzima, kila mtu ameguswa kwa aina yake, lakini pia kila mtu ameonyesha jinsi gani ambavyo anataka kuisaidia jamii yake. Kama ambavyo tunafahamu, hivi juzi kati tu bilionea mkubwa sana ambaye anamiliki ile platform ya Alibaba alitoa vifaa kwa ajili ya kupimia COVID, kwa ajili ya kujikinga na COVID-19. Yes, na baadhi ya wacheza mpira ambao wanafanya soka la kulipwa huko nchini Ulaya pia wamesaidia sehemu zao wanazoishi. Baadhi ya watu hapa nazungumzia wacheza mpira ambao origin yao ni Afrika. Iko hivyo pia bwana, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao hapa wanatokea huko Marekani, yes, Europe na mambo mengine kama hayo, wenyewe pia wameonyesha jinsi gani ambavyo wameguswa, lakini pia wameonyeshwa jinsi gani ambavyo wanataka kuisaidia jamii yao ama familia zao ambazo zinawazunguka. Iko hivyo bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda kwa sasa kwenye suala zima la COVID-19, yes, corona virus. Okay. Sasa nakuja hapa Tanzania, Bongoland. Yes, nazungumzia Tanzania. Tanzania bwana, tuna masuperstar wengi sana, tuna watu wengi sana ambao Kwa namna moja ama kwa namna nyingine walijitolea na kufanya vitu ambavyo wenyewe wameweza kuvifanya kwa ambavyo wameguswa na kitu ambacho sasa hivi kinaendelea na hili janga ambalo kwa sasa linaendelea. Lakini nikwambie kitu, kama tu ulikuwa ufahamu, COVID-19 bwana imeleta majanga mengi sana, hususani upande wa economics, yes, mambo ya finance, mambo ya mpunga, mambo ya pesa. Uchumi sasa hivi umedorora kwa kiasi kikubwa sana, naweza nikasema hivyo, na maisha yamekuwa tight sana, maisha yamekuwa ni magumu, yani ile mbaya, tunafahamu yes, kwa sababu design kama mtu hutakiwi kutoka kama hauna shughuli maalum ya kutoka na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama ambavyo unafahamu, karibia 75% wa Tanzania tunakuwa tuna shughuli ya kutoka, shughuli inapatikana huko huko mbele ya safari. So kutoka na vitu vingine kama hivyo vinakuwa vinaleta hali ngumu kidogo ya maisha. Aisee bwana, Diamond akaliona ili swala. Yes, Diamond Platnumz yeye mwenyewe akasema yuko tayari kutoa kodi ya miezi mitatu mitatu kwa familia ambazo ni 500 za Kitanzania. Yes, hivyo ndivyo ambavyo Diamond anasema na hivyo ndivyo ambavyo Diamond anataka kufanya. I say ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamemuunga mkono, lakini pia watu wengi sana wameonyeshwa kufurahishwa na hatua ambayo Diamond amechukua kwa kuliona suala hili na kulichukulia suala hili kwa marefu na mapana yake. Kama ambavyo tunafahamu ya kwamba Diamond ni mtoto wa Tandale jamani. Yes, kama tu ulikuwa bado hujafahamu ama hujajua chimbuko la Diamond Platnumz, nikwambie kitu kimoja. Diamond ni mtoto ambaye amekulia Tandale, pia Lois amezaliwa Tandale na vitu vingine kama hivyo. So ni mtu ambaye amekulia kwenye maisha ya chini na anafahamu nini maana ya shida, lakini pia ni moja kati ya masuperstars ambao wako proud sana kujionyesha na kusema kwamba wenyewe walishawahi kupitia changamoto mbalimbali za maisha, lakini zaidi sana walishawahi kufanya mambo mengi tu, yes, huku mtaani kwenye harakati, kwenye kuhaswa, harakati za kutoka na vitu vingine kama hivyo. Kama tulikuwa ufahamu, Diamond Platnumz ana album yake ambayo inajulikana kwa jina la A Boy from Tandale. Hii tu ilikuwa ni namna moja ama namna nyingine ikionyesha jinsi gani ambavyo yuko proud, aha, yuko very proud kwa sababu alitokea Tandale, lakini sasa hivi yuko Madale na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia mwaka 2020, kama ulikuwa hujafahamu, ni mwaka ambao Diamond Platnumz mwaka 2020 ni mwaka ambao Diamond Platnumz amekuwa anafanya sana matendo ambayo yanahusiana na jamii iliyomzunguka. Yes, wazungu wanakuambia give and take. Yes, hiyo inaitwa give and take, kile ambacho yeye anakipokea anatoa kwa jamii yake inayomzunguka. Amekuja na projekti nyingi sana mwaka huu, na kuna baadhi ya projekti ambazo zimefanya poa sana mwaka huu. Hizo tu ni projekti ambazo yeye na jamii ambayo inamzunguka wanakuwa connected, unafahamu eh? Kuna project ambayo ilijulikana kwa jina la Super Woman. Hii ni project ambayo ilifanya poa sana na ilisimamiwa na yeye mwenyewe, yeye akiwa kama CEO wa WCB. Alisimamia na akafanya ikawa imefanya poa sana, ikawa imeleta impact kubwa sana kwa jamii. So this time around anakuja na project nyingine ambayo ameipatia jina ama inakwenda kwa jina la Shida Yako Shida Yangu. Yes, so Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram alifunguka na kusema nini ambacho anataka kukifanya. Diamond kupitia ukurasa wake ameandika maneno yafuatayo, anasema hivi: najua katika kipindi hiki cha corona mambo mengi hayajakaa sawa, hususan upande wa biashara nyingi zimeshuka na kupelekea hali ya kifedha kuyumba na mambo kuwa kidogo magumu kwa wengi wetu. Diamond anaendelea anasema, ijapokuwa na mimi ni miongoni mwa hao walio ndani ya janga hili, lakini nimeona walau kwa kidogo changu nilichonacho nitoe kusaidia kulipa kodi za nyumba kwa miezi mitatu mitatu kwa familia 500, walau kusaidia katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na virusi hivi vya korona. Licha ya kuwa taifa moja, lakini siku zote mmekuwa familia yangu kupitia muziki wangu. Hiyo sema hivyo, naamini shida yenu ni shida yangu na tabasamu lenu Ni tabasamu langu. Diamond anamalizia na kusema kwamba Jumatatu nitaweka rasmi utaratibu wote wa namna gani familia hizi 500 zitaweza kupata kodi hizo za nyumba. Yes, akaweka hashtag hapa sema ili nalo litapita, hashtag shida yako ni shida yangu, hashtag pamoja tutaishinda corona. Yes, hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz akawa amemaliza kwenye hiyo posti yake. So hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi kimeongelewa sana, ndio story ambayo sasa hivi ime take over na ndio story ambayo sasa hivi inaongelewa sana, imemake headline kwenye social media mbalimbali. So kama kawaida wadau na wanazengo wanauliza inakuwaje, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu kwa sasa superstars ni wamekuwa ni wengi sana, na kuna watu wengi sana ambao wanafanya poa kwenye muziki na kuna watu wengi sana ambao muziki unawaingizia mkwanja fulani hivi wa kutosha. Tukiachilia mbali Diamond Platnumz, kuna msanii ambaye anajulikana kwa jina la Harmonize, huyu mwenyewe anajiita Jeshi, lakini pia tuna msanii mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Ali Kiba, yeye pia anaingiza mkwanja mzuri tu kupitia muziki. So watu kama wanakuwa wanaangalia na kuwatolea macho kuona wao watafanya nini, kama Diamond ameshaonyesha njia kwa kufanya hilo ambalo amelifanya. Yes, ni familia 500, yes, na ni kodi ya miezi 3. Hii inaonyesha kwamba jinsi gani Diamond atakwenda kushika maisha ya kila mtu, atakwenda kugusa kwa namna yake. Kama ambavyo tunajua watu wanasema jamani, familia 500 sio mchezo hata kidogo. Hii ndio story bwana ambayo sasa hivi ime take over, lakini pia wasanii wengine tunawaangalia na wao watafanya nini. Yes, na wao watafanya nini, lakini pia sio tu wasanii, lakini pia matajiri wengine ambao wanajulikana na ambao wana impact kubwa sana katika jamii, nao pia sasa hivi wanatolewa macho kuona watafanya kitu gani kwa jamii yao dhidi ya janga hili la corona. Yes, ni corona, ni COVID-19, ni COVID-19. Yes bwana, acha tu mimi nimalizie story yangu iko kukuambia ya kwamba stay home alafu stay safe. Yes, fanya hivyo. Kama unawatoka basi hakikisha kwamba una kila dakika, kila sekunde unanawa mikono yako. Usitoke bila ya kuvaa barakoa. Kama unaona barakoa nimezingua, hata kitambaa, hata niaje, lakini usijiachie kabisa jamani. Corona is real, corona ipo, tusichukulie poa hata kidogo. Fuata utaratibu wote ambao unatolewa na serikali, pia utaratibu ambao unatolewa na wizara za afya, yes, kuhusiana na kitu cha kufuata. So usitoke nyumbani kama huna shughuli ya kufanya ama huna shughuli ya muhimu ambayo itakusababisha utoke nyumbani bwana ama nini. Yes, wewe ni mwanafamilia wa Smart Media. Yes, kwa lazima vitu kama hivyo tuwe tunakumbushana, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, usiondoke bila kubonyeza alama ya subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa upo karibu nami, nami nitakuwa nipo karibu nawe, alafu mambo yatakwenda barabara kabisa. Yes, chao.